Live on air with Eugen Peter. Eugen Peter.
Sasa jeshi la polisi mkoani Mwanza limesema limekamata watu wanne kwa kosa la mauaji, ikiwemo mganga wa kienyeji. Watu hao wamekutwa wakiwa na nyeti za mwanamke. Na kamanda wa jeshi la polisi mkoani Mwanza, Wilibroad Mtafungwa, anasema jeshi hilo lilipata taarifa kutokea kwa wananchi na kufanikiwa kuwakamata watu hao. Kikubwa ni kwamba mauaji yalitokea, polisi walipofika pale wakakuta huyu mama ni kwamba alikuwa ameuawa lakini amekatwa sehemu za siri. Na mwisho wa siku ni kwamba ikabidi wafuatilie sasa kiundani zaidi na zaidi. Tupo na kamanda hapa. Mlipofuatilia mligundua nini moja kwa moja hadi kuwakamata hawa watu moja?
Tuliamua kufanya ufuatiliaji na uchunguzi wa kina kuhusiana na tukio hilo la mauaji na tukio hilo la kikatili kabisa. Sasa jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza tunapenda kuwajulisha wananchi kwamba watuhumiwa wote waliohusika katika tukio hilo walikamatwa na askari wetu waliobobea katika upelelezi wa matukio ya mauaji. Watuhumiwa hao wamehojiwa na kukiri kuhusika na matukio hayo ya kikatili baada ya kumbaka Esther Lukoni kisha kumuua na kukata sehemu yake ya siri. Katika kundi la watuhumiwa hao ambao jeshi la polisi tumefanikiwa kuwakamata, yupo mganga mmoja wa kienyeji ambaye alipokea sehemu ya siri ya marehemu kisha kuikausha kwa moto na akaisaga kwa ajili ya matumizi ya uganga kwa imani potofu za kishirikina. Vielelezo mbalimbali katika kesi hiyo vimechukuliwa kwa ajili ya uchunguzi zaidi wa kitaalamu.
BT Busy Traffic.